Runinga ya Citizen imebaini kuwa kunao wanaojipatia maelfu ya pesa kwa kuuza watoto wa kina mama hawa. Swali ni je, wao huwatoa wapi? Siku ya kwanza tunatanguliza safari yetu kuelekea mtaa wa Kayole ambako tunakutana na binti mmoja nitakayebana jina lake anayetufichulia mama mmoja kwa jina Sera Ambio Matuho ambaye kazi yake ni kuuza watoto. Tunajifanya wateja. Msichana huyu nitakayempa jina Amina anajifanya kuwa mke wangu na wanaandamana na binti huyo hadi kwa mama huyo muuza watoto.
Wewe unalipa pesa yangu yote, ukibeba mali yako kama imekufurahisha ukienda na mimi hii kazi nimeifanya kwa muda mrefu.
Yote nayo.
Saizi niko na 18 years nikifanya hiyo kazi. Mtoto wangu wa kwanza kupea mtu saizi amemaliza form 4.
Walipotoka kwa mama huyo kwa jina Sera, wanakubaliana kuwa atatafuta mtoto msichana, alimradi binti huyo aliyejifanya kuwa mke wangu atafute shilingi 150,000.
Mahindi usitafute.
Mahindi iko na mtu tayari ishachukuliwa.
Ishachukuliwa saa hii.
Tunakwambia hizi vitu ni hot cake.
Kwani amekujia saa ngapi venye tumetoka ama?
Vile nimetoka tu akatuma pesa deposit na mimi nikaendea, amekuja kisahii amebeba, ndio amechukua gari ameenda tu, najua kuna gari yake.
Kwani unaziendeanga tao ama?
Mashughuli ni mingi mama, communication, watu kujuana.
Na mtazamaji, baada ya binti huyo kuweza kusema na mama huyu alimwarifu kwamba mimi kwa maana ya mume wake nitampigia simu ili kuweza kumhakikishia kwamba kweli nina haja ya mtoto ifikapo siku ya Jumatatu panapo majaliwa.
Wewe ni
Mimi ni Zakaria, mama alikuja kwako leo, mke wangu
Kasavana?
kutoka Savana. Ulikuwa umesahau eh?
Oh. Oh, unajua nahudumia watu wengi.
Okay, tuseme una wateja wengi sana.
Nahudumia watu wengi, so kuwapata wote at once ni ngumu, lazima tu nikumbushe kwa utaratibu hivyo.
Pole pole. Akitumia jina maharagwe kumaanisha watoto wasichana na mahindi kumaanisha wavulana.
Ulikuwa unataka material aina gani, ya maharagwe ama ya mahindi?
Ya maharagwe, maharagwe, nataka maharagwe.
Ah, maharagwe itapatikana, maharagwe smart.
Eh.
Safi kabisa, yenye hata wewe ukiangalia ikiwa kwa nini kwa nyumba unaifurahia tu.
Mikakati kabambe ikaanza kuhakikisha kuwa tunapata senti hizo, pesa ambazo zilikuwa ni shilingi 150,000. Siku tano zikapita na baada ya kupata senti hizo
Leso, shawl.
Oh, so tukuje na leso.
Na shawl pia yako.
Tuliamua kuwahusisha maafisa usalama, lengo likiwa kumnasa mama huyu. Baada ya kuthibitisha kuwa hesabu yake ilikuwa sawa, tukafunga safari pamoja na maafisa usalama wa kikosi cha Flying Squad hadi Kayole, maadamu hiyo ndiyo siku tuliyokubaliana na mama huyo tungenunua mtoto. Mimi nikijifanya kuwa mume wa binti huyo aliyetaka mtoto, tuliandamana hadi kwenye zahanati iliyokuwa pia duka la dawa la mama huyo. Wakati huo mwenzangu Michael Njenga akiwa ametusubiri na maafisa hao usalama
Saidia
akifuatilia mazungumzo yetu na mama huyo. Tulisubiri kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 alasiri, mama huyo akitueleza kuwa tungoje mtoto analetwa kutoka Kariobangi. Tulikosa subra, manake alishinda amepiga simu za hapa na pale, tukaanza kupoteza matumaini. Muda mfupi akampigia simu mama huyu kwa jina Helen Mutile aliyekuwa Huruma, akimwarifu kuwa mtoto wa kwanza hakuletwa na amtafutie mtoto mwingine mara moja. Tulishangaa namna mama huyo alivyopata mtoto. Wakachukua teksi ya bwana huyu kwa jina Dickson Maina, akaja na mtoto huyo. Wanawake wengine walioandamana naye ni Judy Wairimu na Penina Kerubo. Baada ya kumkabidhi senti hizo, alitia kwenye meza hii. Mwenzangu Njenga alipotambua kwa shughuli ya kuuza na kununua ilikuwa imekamilika, akaja na maafisa hao wa Flying Squad.
Mama huyo akabaki kushangaa na kusangaa namna biashara iliyogeuka na kuwa hasara.
Wakati nilikuja kuzalia hapa, akakimbia kwa besti yangu akamwambia nimezaa vizuri lakini mtoto amekufa.
Mtoto huyo aliyekuwa na umri wa takriban wiki moja, inakisiwa kuwa huenda baada ya mamake kujifungua aliibwa ama alidanganywa kuwa mtoto wake amefariki.
Mtu ambaye anapatikana na hilo kosa anaweza kufungwa kwa miaka 30. Koti pia inaweza sema mtu alipe fine ya shilingi milioni 20.
Uchunguzi wa polisi ulifanya idadi ya washukiwa kuwa 6 na leo hii walifikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya uuzaji wa watoto. Walikanusha mashtaka hayo. Kesi hiyo itatajwa tarehe 17 mwezi huu. Victor Wetende, Citizen Nipashe.